Ni mwaka mmoja toka kutimia kwa tamthilia ya Jua Kali kutoka Maisha Magic Bongo DSTV. Leo tumefurahia, tumekata keki kwa pamoja tukiwa na kinara wa tamthilia hiyo, namzungumzia Lamata. Mambo kwa vizuri za mwaka 2022.
Poa, kwema. Safi. Ni nzuri kama tunavyo tumeamsha popo, tumeamka vizuri.
Leo tumetimiza mwaka mmoja tokea tamthilia ya Jua Kali ianze. Kipi ambacho unatamani kujivunia na kukizungumza tukiachana na zile tuzo 13?
Yaani mimi ni kitu ambacho nachoweza kujivunia ni kwamba watu wameipokea Jua Kali. Ni kitu chao yani, ni wameipokea kwamba mimi mwenyewe sikutegemea. Yani ni story ambayo niliandika. Niliona tu nimeandika kawaida kama stories zingine ambazo huwa naandika, lakini ni story ambayo imegusa watu. Kitu ambacho najivunia ni story ambayo imegusa watu kweli. Yaani mtu anaandika comment mpaka wewe mwenyewe mwandishi kuna muda mpaka mimi yani usiku nikiwa nawaza hivi kweli kuna mtu imemgusa kiasi hicho. Kwa hiyo hicho kitu najivunia kwamba nimewagusa kweli, ni kama mchungaji amehubiri alafu watu wakaenda kuokoka wengi, anajivunia. Ya ndio hicho. Yeah.
Sawa. Moja kati ya sini ambazo niliwahi kuziangalia ilikuwa inafanywa na wewe mwenyewe unalia, unachukuliwa, unarudishwa nyuma, hutaki itendeke, ni ile sini ambayo Dora alikuwa anaingizwa kwenye kisima. Naomba kupata kujua yani ilikuwaje, uliandika vipi mpaka ikafika ile situation, baadaye mwenyewe ukasema acha, goma, sitaki tena.
Uwezo kama wakati niandika niona kawaida tu, ataenda kujifanya adumbukia kwenye shimo atamuokoa. Yaani si unajua unavyoandika kawaida tu. Bwana tulipofika kwenye kushuti. Ile shimo nalijua of course siku zote naliona, ndio maana nikaandika ile hiyo nani kisima, lakini nilipofika pale siku yenyewe nakiona kisima. Nikimwangalia Dora nikasema kipata kizunguzungu mtoto akidumbukia humu itakuwaje? Hivi tena kumwambia ni baba yake mimi. Pale nikamwambia jamani hii si ni ife. Huyu tuchezee huku chini ali we crew, unajua crew wanasoma script wote. Waliposoma script wakasema haiwezekani, inashutiwa. Sasa mtu alinipa moyo mwenyewe ni Dola mwenyewe. Nikamwambia mimi nashuti mama, basi mtoeni mtoeni. Uwezo kama ile sini nilielezea tu kwa kuielezea, sikuiona inavyoshuti, nilifunikwa hivi mpaka inashutiwa inaisha, kwa sababu pia mimi nina assistant director. Kwa hiyo sini sikuidirect.
Sawa. Kile kisima ni kisima cha ukubwa gani ama ni kisima cha serious?
Ni kisima cha ukweli na ni kirefu kweli. Sasa mwanzo wakati yeye anaingizwa, wakati watu waliingia chini kama watano kwa ajili ya kumsaidia kumbeba, ile ilikuwa sini nzuri. Sini ilikuwa ngumu ni ile ya drone ambayo anatakiwa akae peke yake. Akae pale kwenye ile shimo peke yake, afu watu wote tumeondoka, afu drone ipite pale. Sasa nikasema ikipata kizunguzungu itakuwaje? Ndio kitu ambacho kwa kina say. Namshukuru Mungu ile sini ilipita, ila ya ise ilikuwa ni balaa.
Pale wakati drone inapita alitumia dakika ngapi au muda gani kuweza kukaa Dora mwenyewe pale kwenye kisima?
Zaidi ya dakika 3, imagine. Ni nyingi mno. Kwa hiyo lakini kuna mtu kisaikolojia, alikuwepo mtu wa saikolojia alimuelezea, akamwambia ukisimama hapa kama tu uko sehemu nyingine yoyote. Yeye mwenyewe alivyotoka pale machozi yanamtoka, ni alilia peke yake pembeni baada ya kuimaliza simu.
Kisima kile kiko maeneo gani?
Kiko Mbutu kunaitwa huko Kigamboni ndani ndani.
Sawa, tukiachana na sini hiyo, pia kuna sini ile ambayo tunamuona Godliver ile amevunja dirisha akawa na kanyaga vioo. Ile nayo ni vipi? Ni editing tu za kawaida ama ni kweli dirisha lilivunjwa na vioo alikanyaga kweli?
Dirisha lilifungwa kweli na vioo alikanyaga kweli. Na sasa mimi siri iliniumiza kwa sababu kuvunja kioo ilikuwa sio shida. Shida ilikuwa kwamba baada ya kusema alivyovunja, siri itakiwa asa tukati ili atembee pale palipovunjika, avae viatu chini ili asogelee dirisha. Nikamwona anaenda kwa miguu yake kabisa hivi. Nikamwambia haiwezekani, hii tunaigiza, usilete kuleta mambo ya kuigiza. Akaniambia director, acha mimi mwenyewe najisikia kufanya hivyo. Alipita kwenye vile vioo. Aisee, siku ndo nilichanganyikiwa, nikasema Godliver
Na alipata majeraha ama alichanika?
Hakuumia popote, huwezi ku imagine.
Na dirisha lililovunjwa kwenye nyumba, ni mliplani na mwenye nyumba kwamba mnaweza kuvunja mtalipa ama ili?
Yes, of course tulikuwa tayari tuliplani na dirisha lilikuwa lishaletwa, lingine lishawekwa pembeni na fundi alikuwa pale pale. Baada ya kuvunja tu likawekwa lingine tukamaliza.
Hongera kwa hiko. Lakini pia ndani ya Jua Kali ghafla tukamuona Nera mpya kutoka kwenye Menina akaingia yule mpya. Nini pale kilitokea tukabadilishiwa ghafla?
Kwenye series vitu vinatokea, mtu akipata dharura labda akipata shida, sinabidi ubadilishe. Kwa hiyo itokea tu dharura ikatokea basi ikabidi tubadilishe itokee mtu mwingine.
Dharura gani?
Sasa ni private so hatuwezi kuiongelea hapa.
Okay. Tulisikia mahojiano ya Menina akisema kwamba sababu ya kutokuonekana kwenye Jua Kali ni watu ambao walikuwa anawaamini na kama familia yake kumfanyia kitu ambacho hakupendezwa nacho, kwa sababu alijitoa kwenu, tumbo lilikuwa na miezi 9 anakuja kushoot. Lakini pia mara baada ya kujifungua uzazi wiki moja ulikuwa unamforce ahudhurie kwenye location kwa ajili ya kushoot. Baada ya kusema itashindikana kwa sababu ana kidonda bado hakijaiva, ndo akatolewa kwenye series.
Hapana, hiyo sio kweli. Kwanza nikwambie, kwanza Menina ni mtu ambaye nampenda sana, narudia tena, na ni yani nisemaje, ni msanii ambaye ana heshima, anakuja kazini kwa wakati na alikuwa anafanya kazi vizuri toka alikuwa tunafanya kazi kawaida mpaka akapata ujauzito tukafanya naye kazi vizuri mpaka akajifungua tena. Alijifungua alikaa kama wiki 2 au 3 nyumbani, akaja tena kushuti mwenyewe kwa moyo wake mwenyewe. Tulifanya kazi vizuri mpaka alikuja kupata matatizo ya kufiwa, tulikuwa naye tunafanya kazi vizuri sana. Lakini baada ya hapo ndo hatukuweza kufanya naye kazi tena. Lakini sasa hilo kufanya naye kazi ni private, mambo ya kiofisi, sio mambo ya kuongea hivi kama yeye alivyoongea. Lakini yeye alichoongea sio cha kweli, ninachotaka kukuambia sio cha kweli. Lakini ninachosema mimi nampenda sana na tulifanya kazi. Mimi ni binadamu, unajua. Mimi ni binadamu na ni mwanamke, ninajua uchungu wa mtu na ninaishi kama naweza kuishi na wasanii wangu kwa upendo hivi, nitashindwa kuishi na mtu akiwa na tatizo? Na mimi ni mama ambaye naishi na watu wote walikuwa wananiita mama, hamna mtu alikuwa, hata yeye mwenyewe mimi nilikuwa naita mama. Siwezi kama mama nikafanya kitu tofauti.
Okay, ni kweli DSTV walikwambia kwamba endapo ataonekana Menina kwenye Jua Kali, basi Jua Kali stop, kwa sababu Menina alishtaki kampuni kutokana na mambo yake binafsi.
Hiyo siwezi kuzungumzia. No comment.
Tunategemea kumuona tena Menina kwenye kazi zako nyingi.
Tayari na Naila si unamuona pale. Kwa hiyo kwenye nafasi kuna mtu yupo na ndio amebaki huyo na tabaki huyo. Na akitoka yule atakuja mwingine Naila mwingine. Sio huye wa nyuma tena, yani tunazidi kwenda mbele, hatuwezi kurudi nyuma.
Kuna baadhi ya comments zilikuwa zinasema kwamba wanamtaka Naira Menina. Zilikuwa zinakukataje?
Hapana, ni kitu ambacho nijiandaa. Hata wewe hapa leo ofisini kwenu ukitoka wewe, akija mwingine hawezi kuwa kama wewe. Umenielewa? Kwa yule atakayekuja atafanya awe yeye. Na tunamshukuru Mungu Naila huyu mpya amefanya kuwa yeye, na aisemi mwenyewe mpaka nasikia la kumwandikia story. She's good. Yeah.
Chochote cha kuzungumza kuhusiana na Jua Kali?
Nawapenda sana mashabiki zangu, wananipa moyo na mimi nawa promise 2022 kama wanalia watafute leso kabisa. Hali ni mbaya.
Sawa. Kuna sini ile ambayo tulimuona mwigizaji yule kutoka nje, yule alikuja Tanzania na baadaye tukaona anasafiri. Kuna ile sini ambayo Gode ameenda hadi airport. Mawasiliano ili kuweza kumpata yule alikuwaje? Ugumu ulitokea wapi? Aliishi Tanzania muda gani?
Alikaa Tanzania kwa ndani ya wiki moja siku 7 na tukashuti naye ndani ya siku 5, siku 2 akapumzika akaondoka. Mawasiliano kwa ni of course nilikuwa namfahamu before, lakini mpaka mtu kumleta kufanya kazi ni kazi. Kwa hiyo kazi ilitumika, tulifanya jitihada mpaka tukafanikiwa mpaka kaja.
Gharama zake unaweza kutuambia kama milioni 100 ngapi hivi?
Ni nyingi sana, tuwezi kusema kwa sababu ni kampuni, siri ya kampuni. Ila yeye alitoka.
Sawa, kuna watu wanaangalia na ni wasanii wachanga wanafanya vizuri na wanatamani pia kujoin kwenye Jua Kali. Labda jicho lako unaangalia nini, labda ukahisi kwamba anaweza nikamchukua akacheza kwenye Jua Kali?
Jua Kali kwanza, cha kwanza haichukui tu mtu from nowhere. Jua Kali tayari ina matawi na watu tayari wanacheza tayari, kumbuka. Unajua kazi tayari ina mwaka mmoja, ina maana watu tayari wameshafit katika nafasi. Ikitokea mtu mwingine anatakiwa, ina maana sisi kama teamwork tunakaa kikao, jamani ikitakiwa aingie labda binti mdogo miaka 10 au 20. Wanachukua watu wenye miaka 20 watano wanawekwa pale. Unajua Jua Kali inavyozidi kuwa kubwa, ukiweza kuleta mtu ambaye ataishusha kazi yako ni mbaya. Lazima kila anayekuja kwenye jua aje aongeze test. So aje mtu aseme huyu naye kaja kufanya nini? No, inakuwa ni mbaya.
Sawa, chochote cha kumalizia?
Ndio kama nasema jamani, watu wajiandae na leso, Jua Kali, yani jua kuna watu litawawakia mpaka jasho.
Sawa, kuhusiana na Jua Kali kutimiza mwaka mmoja tumefahamu mengi ndani kule Lamata ametokea. Sawa, unaambiwa tuandae leso kwa ajili ya kulia kwa sababu jua litawaka kweli kweli. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV.